Yes, kama kawa kama dawa ni aje mtu wangu bwana, mimi naitwa Suma Star wa Alfa TV na hii ni MWANAKWETU Tutakulinda. Tuko hapa maeneo yetu ya kujidai Ani Point, sehemu pekee ambayo ukiwa town hapa Nachingwea unakuja una chill, unapata vinywaji vyako baridi, lakini pia vitafunwa na chakula aina mbalimbali ambavyo vinaweza vikakufanya siku yako ionekane kuwa bora kabisa, ukaisindikiza siku kwa namna hiyo bana. Si tuko zetu hapa kila siku kama vile ambavyo tunafanya, na leo hii ni kwa ajili ya MWANAKWETU Tutakulinda. Tuko hapa na mgeni wetu ambaye tutakwenda kuzungumza naye mawili matatu kwa ajili ya maisha yake, lakini pia kuwapa hope wale watu ambao wamekata tamaa, mahususi kabisa kwa ajili ya kuwainua wale ambao kwa wakati huu watakuwa wajue nini wakifanya, usubutu wa maisha namna hiyo bwana. Kama nilivyokuambia, mimi naitwa Suma Star kutokea Alfa TV, napendeza kutokea Faida Unique Fashion, sehemu pekee ambayo hapa mjini kwa sasa unaweza ukajipatia nguo kali kabisa na original za mtumba kwa rika zote, yes, na pia kwa jenda zote. Mimi mwenyewe nimevaa kutokea hapo, lakini pia usisahau kuwatembelea Faida Digital Printing, watu pekee ambao hapa mjini wanasababisha kinoma noma, wanahakikisha unafanya branding ya aina yote, wanaprinti mabango, picha, t-shirt, lakini pia wanafanya kazi na taasisi tofauti, serikali and everything. Wewe tu na miguu yako, njoo changamkie fursa hizi, na kwenye huu msimu wa 88 ofa imekuwa kubwa sana, tunakwenda na ofa kibao ambazo tumejitolea. Bora kama ambavyo nimekuambia, niko na mgeni ambaye nakwenda kuzungumza naye siku ya leo. Mimi simwezi kumtambua kwa majina mpaka yeye atakapokwenda kutuambia. Mara hapa ambaye amependeza kweli kweli. Mambo vipi?
Poa.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Anna Joseph Chacha.
Maarufu ni kama nani?
And this point au Gati.
Anna Point au Gati. Safi. Tunataka kujua historia yako fupi ya maisha yako. Umezaliwa wapi, lini, sehemu gani?
Au nimezaliwa wilaya ya Nachingwea. Nimesoma Nachingwea Primary School. Sekondari nimesoma Igawilo High School Mbeya. Chuo nimesoma IFDC.
Yes. Okay, sasa umeniambia historia fupi tu ya kuzaliwa na mpaka pale ulipofikia. Hustling zako za maisha kama maisha ulianzia mwaka gani?
2019 ndio nimaliza chuo. Nimaliza chuo nikaingia mtaani. Actually I think 2020 ndipo nilipoanza hustle. Kwanza kabisa nilianza kuuza yogurt. Nilikuwa nauza yogurt, nilikuwa natembeza mitaani na baadaye nikaja nikapata wale wateja wa uhakika ambao najua kila siku lazima watapata utahitaji bidhaa yangu. Kwa hiyo ninamshukuru Mwenyezi Mungu alinisaidia, wateja nilikuwa nawapata sana, lakini mwisho wa siku nikatamani nibadilishe biashara. Nikaja nikachana na yogurt, nikaanza kukopesha nguo.
Yes.
Nimekopesha nguo, biashara ya nguo kiukweli ilikuwa na changamoto sana. Sometimes nakuta nasumbuana na wateja, watu hawakulipi kwa wakati, hivyo yani. Kwa mwisho wa siku nikaona bora niachane nayo ile biashara, nikapata wazo la kuuza juisi.
Yes.
Nilipopata wazo la kuuza juisi, nikaanzisha hiyo biashara, pia nikaanza kuuza juisi mitaani. Zile sehemu ambazo mwanzo nilikuwa napita napeleka yogurt, huko ndo nikawa napeleka juisi.
Juice.
Yeah. Namshukuru Mwenyezi Mungu, watu walinipokea vizuri na wateja nikawa nawapata wengi, ila nikawa napata changamoto nyingi kwa wateja. Sometimes unakuta wateja tumewapelekea juisi, tumepita tayari au juisi imeisha.
Yes.
Sasa wao wanahitaji juisi, sisi tumepita. Kwa hiyo hawana sehemu nyingine ya kutupata na hawajui tunapatikana wapi. Kwa hiyo wateja wakawa wanashauri sana, basi anzisha kijiwe sehemu maalum ambayo tutakuwa unapatikana. Nikamwambia sawa, ngoja tupambane, tukishafanikiwa tutaandaa hicho kijiwe. Basi tumepambana, tumepambana, namshukuru Mwenyezi Mungu, tarehe 2 mwezi wa 9 mwaka jana ndipo nilipofungua hii And This Point.
Yes.
Namshukuru Mwenyezi Mungu pia nilipofungua wateja waliniitika na bado mpaka leo wateja ninao wengi sana. Changamoto kwenye biashara zipo, ila tunakumbana nazo na tunapambana nazo pia.
Tokea tarehe 2 ya mwezi wa 9 mwaka jana ndipo ambapo kijiwe hiki kilikuwa kimeanza rasmi. Tunakaribia mwaka mmoja sasa. Mafanikio ambayo umeyapata hapa ni yapi?
Mafanikio ambayo nimeyapata hapa, mafanikio actually yapo, lakini sio mengi sana ile, ila ehe, unajua biashara ni mdogo mdogo, ila kikubwa nahisi nilijikita sana kwenye kuiongeza ofisi yangu, kuiongeza ofisi, kutanua, Nilihitaji usafiri kwa sababu ya free delivery kwa wateja, kwa sababu unakuta wateja wengine wapo mahali wanashindwa kuja hapa, wanaona "Ah, ni tuagize chakula, tuagize juisi na ila boda pia."
Yes.
Kwa hiyo nikasema ili tuwa offer wateja wetu ni bora tu tunafanya free delivery. Kwa hiyo ukifanya free delivery lazima uwe na kipikipiki cha kupita kusambaza. Kwa hiyo tukaja tukanunua usafiri na kama hivyo mnavyoona tunazidi kupanua ofisi yetu ili wateja waje wa relax na wawe comfortable kabisa.
Yes, umefanikiwa kutengeneza sehemu ambayo sio tu sehemu ya kupata juisi bali ni sehemu ambayo pia mtu anaweza akakaa fanya shughuli zake za kiofisi. Congratulations for this. Sasa tuzungumzie pia kuhusiana na changamoto kwenye kila jambo ambalo lina mafanikio, naamini kunakuwa na changamoto. Hebu tupe changamoto ambazo wewe unakutana nazo kwenye eneo lako la kibiashara.
Changamoto zipo na changamoto ni sehemu ya maisha. Sometimes unaweza ukakuta wateja wana changamoto. Mteja huyu anaweza akamwambia mimi nataka labda juisi nzito sana, parachichi. Mteja mwingine anakwambia mimi nataka juisi nyepesi. Mteja mwingine anakwambia mimi nataka juisi yangu uweke viungo. Mwingine anakwambia mimi sitaki uweke viungo. Mwingine anakwambia nataka juisi ya sukari. Mwingine anataka hivyo. Kwa hiyo changamoto kama hizo zipo. Changamoto nyingine pia sometimes unakuta sisi wenyewe kwa wenyewe wenye wazawa labda unakuta wanakukatisha tamaa, ah, huwezi kufika popote, sio nini na nini, ah, utatoboa. Yani hivyo ni kuna maneno fulani sometimes wanatukatisha tamaa, lakini yote kwa yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu anatulinda na bado tunapambana.
Tuje hapo kwenye sehemu ambayo wanasema wazao wanakukatisha tamaa kwamba hautoweza, hautoweza. Kwa kumbukumbu yangu hizi Juice Point ambazo wewe unaimiliki moja zilikuwepo nyingi sana hapa wilayani Nachingwea, lakini zilikuja kwa majina na kwa kasi, baadaye zikapotea. Wewe unaenda kumaliza mwaka sasa, sile mafanikio ni nini mpaka leo umeendelea kusimama hapo?
Cha kwanza mimi nachoamini, yani katika kile unachokifanya, wa kwanza kwanza natakiwa muamini, yani umwachie Mungu kila kitu unachokifanya wewe, kwa sababu sometimes ndio hivyo changamoto unakutana nazo, ila unamwambia tu Mungu, Mwenyezi Mungu, naomba unisimamie kwenye hili. Mungu akiwa upande wako hauwezi kukata tamaa, kwa sababu sometimes unaweza kukutana na gumu, unaweza ukalia zako mwenyewe na Mungu wako, mwambia ya Mungu, Mungu naomba ili unisimamie, naomba hivi. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa nahisi ni kumwamini Mwenyezi Mungu na nilimwachia kila kitu yeye. Cha pili ni kujiamini mimi mwenyewe, ninasema mimi naweza. Kwa hata sometimes watu wakinikatisha tamaa nasikiliza, ila I don't care, yani sifuatilii. Unajua kuna ile za sasa, mimi naamini kitu kwamba ukiona watu wanakukatisha tamaa, sasa wewe pambanie kwenye lile ili uwaonyeshe kwamba haiko hivyo, mimi naweza.
Okay. Ulikuwepo kwenye Nachingwea Woman Gala 2024 kwenye kategori ya Malkia Ajayo, lakini haukubahatika kuwa mshindi wa tuzo hiyo. Je, hiyo imekuweka katika position gani mara baada ya tuzo na matokeo yale?
Mi naamini kwenye ushindani kuna matokeo mawili, kuna kushinda na kushindwa, yaani kuna kushinda na kushindwa. Kwa mimi mpaka naenda kwenye lile tukio nilikuwa na matokeo mawili, nilijua kabisa naweza nikashinda na naweza nikashindwa. Kwa mimi matokeo yalivyokuja nikayapokea kama yalivyo, sikupanic, nikasema ya mwaka huu nimekosa, huenda mwakani ikawa zamu yangu. Kwa sikupanic wala sikushauti, nilikuwa kawaida tu na niliyapokea vizuri.
Una umri gani sasa hivi?
Nina miaka 25.
Miaka 25. Kwenye eneo lako na idadi ya wafanyakazi wangapi ambao unawalipa?
Watano.
Watano. Kwa hiyo umeajiri wafanyakazi watano. Tuambie sasa, pengine kwa wakati huu kuna mdada ambaye yuko mtaani ajui nini akifanye, lakini pia inawezekana ana kamtaji kidogo, ajui cha kukifanya. Mshauri yeah, nini ambacho anaweza kukifanya na akafikia malengo kama ambavyo wewe umefikia hivi?
Yaani kikubwa ni tujiamini sisi wasichana. Ujue sisi wasichana wenyewe kwa wenyewe tuna kawaida ya kukatishana tamaa. Kwa hiyo sasa, cha kwanza kabla hujaanza kufanya chochote, jiamini kwanza wewe mwenyewe, sema mimi naweza.
Yes.
Yaani ukishasema mimi naweza, kwa hiyo kwa chochote kile ambacho akilini mwako kinakujia kufanya, utakifanya kwa urahisi kabisa, kwa sababu wewe mwenyewe unajiamini, unasema naweza. Hakuna kinachoshindikana. Yaani hata ukiwa na 50,000 unaweza kuanzisha biashara yoyote ukafanya kwa moyo na ukatia juhudi zako zote pale, unafanikiwa na ukafika mbali tu. Kwa hiyo kikubwa ni uthubutu, uthubutu na kuamini katika unachokifanya.
Okay, tuambie kuhusiana na wale watu ambao sasa wamekuwa haters, wanakatisha tamaa, pengine walikukatisha tamaa wewe, lakini pia wanakatisha tamaa watu wengine. Nini ambacho unaweza kuwaambia watu wa design hii?
Haters, mimi nawashauri tu kwamba Sisi ni wamoja, sisi ni wamoja. Alafu siku zote Mwenyezi Mungu hapendi zile chuki chuki, kwa sababu leo hii unapomnenea mwenzio mabaya, Mungu anaanza na wewe.
Ndio.
Kwa sasa ni vyema ukamnenea mwenzio mazuri ili Mwenyezi Mungu aanze na wewe, alafu mwingine baadaye hajapata. Kwa hiyo hakuna sababu ya kuchukiana, hakuna sababu ya kusemana vibaya. Mwenzio akianguka muombee, mwenzio akishindwa muombee, useme kesho zamu yake Mwenyezi Mungu atakuja atambariki. Lakini sio vizuri kukaa kusemana au kukatishana tamaa, haipendezi.
Tuambie kitu gani ambacho wewe unakipenda zaidi kwenye maisha yako?
Kwenye maisha yangu ni kama yani, kama nini?
Chochote ambacho unaamini mimi kwenye maisha yangu huwa hiki nakipenda, pengine story na washikaji, ama pengine mitoko, kupendeza au ibada, yani kitu ambacho wewe unafikiri unakipenda sana.
Mimi napenda ibada.
Kwa sababu nimegusa kwenye ibada au vipi?
Yeah, mimi napenda ibada, napenda sana ibada.
Hivi Ana ni mtu wa aina gani kwenye audience, watu wanavyomchukulia au pengine sisi tunavyomuona inawezekana asivyo. Ana ni mtu wa aina gani?
Ana ni mtu mmoja hivi ambaye niko so charming sana.
Yes.
Usiponijua, yani ukiwa unaniangalia kwa mbali hivi unaweza kusema huyu dada yupoje. Yani unaweza ukadefine tofauti ambavyo wewe unaona, lakini mwisho wa siku ukija ukikaribia kwenye maisha yangu au ukipata nafasi chache ya kunifahamu ndio utanijua. Ana ni mtu mmoja ambaye ni mcheshi, napenda kuongea na kila mtu, napenda kufurahi, napenda kuwashauri wenzangu, napenda siku moja wasichana wenzangu wawe kama mimi na pengine wanizidi, wawe zaidi, kwa sababu na imani mwisho wa siku ukikuta watu wote tumefanikiwa, hauwezi kupata muda kwa kuanza kumsema vibaya mwenzio. Hata haters watapungua, kwa sababu kila mtu anakuwa yuko busy na mambo yake, haiviwezi hivyo, mambo ya ajabu hayawezi yakatokea.
Na mambo yake. Kwa mfano, yes.
Weekend napenda tu ni refresh my mind, nikae. Napenda nikae tu sehemu imetulia, niwe napunga upepo basi.
Je, unaweza kutuaminisha kwamba kwenye biashara yako hakuna mtu yoyote ambaye anakushika mkono, na kama yupo tumia nafasi hii kumshukuru, lakini pia kumpa shout out rafiki yako yoyote ambaye unaamini kwa wakati unatamani pia kuone na asikie haya ambayo wewe umeyazungumza.
Namshukuru sana na Mwenyezi Mungu ambariki, nampenda na azidi kuniunga mkono hivyo hivyo.
Ndiyo. Okay, bwana yeye ametuambia tu hivyo, sio mbaya kwa sababu tuko hapa tunazungumza kuhusiana na maisha pia. Amesema tu anamshukuru Mwenyezi Mungu azidi kumbariki, of course anampenda. Ukitaka kujua nani anayempenda, kaa karibu na Ana mwenyewe. Sio karibu na sisi pia hatuwezi kufahamu kwa sababu hajatuambia. Bwana, siku zetu Annie Juice Point sehemu pekee ambayo ukiwa hapa town unapata juice tamu na baridi kama hivi, lakini pia unapata bites kama ambavyo sisi tunaendelea kuenjoy hapa. Unahakikisha siku yako inaisha vizuri kabisa na unasindikiza ukiwa hapa Annie Juice Point. Mimi naitwa Suma Star na hii ilikuwa ni MWANAKWETU. Mimi napendeza kutokea Faida Unique Fashion, sehemu pekee ambayo hapa town unapendeza kwa nguo kali za mtumba grade 1 ambao unapatikana kwa rika zote, lakini pia jinsia zote. Sehemu pekee ambayo kwa sasa ukitaka kupendeza usihangaike, nenda Faida Unique Fashion. Lakini pia tunaongelea na Faida Digital Printing, sehemu pekee ambayo hapa mjini watu wanaprinti kila kitu ambacho wewe unajua kinaprintiwa. Watu wanaprinti vikombe kwa ajili ya gift, lakini pia watu wanaprinti picha tofauti, wanaprinti pia lebo kama hizi ambazo unaziona hapa kwenye Annie Juice. Bila shaka tunaprinti pia banners. Nafanya kazi na taasisi binafsi, lakini pia serikali. Tunahakikisha kila kitu kinakuwa ngali ngali. Bwana, Faida Unique Fashion wanasema hakuna shida, wewe njoo tu na miguu yako na utachangamkiwa fursa. Kama ambavyo nimekuambia, naitwa Suma Star na hii ni Alfa TV. Tulikuwa na mwanakwetu ambaye leo hii tulikuwa tunamlinda Anagati maarufu kama Annie Juice Point Madam CEO, lakini pia mzigo huu umehakikisha unakujia kwenye kiganja chako na Master mwite PB Mnyamwezi, lakini bila kusahau MP Msafi na Crocodile walihakikisha tunakuja hapa na kuhakikisha matangazo haya unayaselelea kwenye mkono wako. Endelea kusubscribe, kulike na kucomment, itakuwa imekaa poa sana. Uendelee kubaki papo huku ukiselelea matangazo kutoka Alfa TV. Mimi naitwa Suma Star. Ciao.